Mtazamaji wa Trend TV, bwana, leo niko hapa na Dimpo Sport pamoja na Cravo TV kwa ajili ya kupiga story mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni, au sio bwana?
Ndio.
Yeah. So the main point ambayo leo tulikuwa tunataka tuijadili bwana ni kuhusiana na hii issue ya Harmonize. Umeona bwana? Nadhani kila mtu atakuwa amefahamu au ameona huko mtandaoni kwamba Harmonize bwana amekuwa hawapostiani.
Yeah.
Harmonize bwana hapostiani na Kajala. Tokea waliporudiana kwenye mahusiano, lakini tunaona kwamba kila mtu amenyuti. Yani kila mtu amekaa kimya kwamba Harmonize amposti Kajala, Kajala naye pia amposti Harmonize. Mpaka Stan Bakora naye imebidi aje alizungumzie hilo swala kwamba bwana, imekuwaje, mbona hawa watu hawapostiani au wameshaachana kisirisiri? Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na mijadala mingi, aidha wameachana kisirisiri, wengine wanadai kwamba bwana labda ile ndoa yao bwana ilikuwa kama vile imekaa kimkakati kwa ajili ya kuboost kazi za Harmonize na Kajala. Hiyo kwa upande wenu nyinyi mnaizungumziaje?
Kwanza niaminia baba, na siwezi kusema kwamba ndoa ilikuwa labda pengine batili. Kwa nini nakwambia ndoa sio batili pengine?
Ndio.
Unajua mara kwanza wale waliachana zaidi ya mara mbili. Kama waliachana mara mbili pengine wamejifunza. Unajua unajifunza kutokana na makosa. Labda pengine wameona vitu hakika public sana, wanaharibikiwa, ndio pengine chanzo cha ndoa yao kuvunjika. So wameona labda sasa hivi waache kupostiana, waache kuishi maisha mtandaoni, pengine yanaweza akaleta faida kwenye ndoa yao pengine Yeah.
ikadumu kidogo. Lakini sasa tunakumbuka hawa si mastaa we.
Hawa ni mastaa, lakini kwa upande mwingine pia tushaye kumsikia Kajala akizungumzia kuhusiana na mwanae Paula. Anasema kosa kubwa ambalo amelifanya ni kumweka mwanae hadharani katika mitandao ya kijamii. Na ndio maana swala hili linaonekana kwamba yeye mwenyewe binafsi hataki tena mahusiano yake sasa hivi yakae public, kila mtu ajue.
Sasa kwa upande wangu mimi ninavyoona bwana hapa ni kwamba Harmonize yeye mwenyewe bwana amepiga mahesabu. Inawezekana kwamba hii ilikuwa ni biashara. Kwa upande wangu mimi ninavyoona. Kwa sababu gani? Inaweza kuwa biashara kwa sababu huyu Harmonize bwana ni mtu ambaye ni star. Au vipi bwana?
Kabisa kabisa.
Na mastaa bwana wana tabia ya kwamba biashara ni lazima wa expose vitu vyao ili biashara zao ziweze kwenda. Kwa sasa mtu kama Harmonize bwana lazima ajiexpose, aonyeshe kwamba leo niko huku na baby wangu, leo niko huku, lazima wapostiane. Na Harmonize tunajua kwamba kifua yule baba bwana cha kusema kwamba eti asiposti hana. Akiwa na mpenzi lazima aposti.
Lakini maisha yanabadilika. Yaani ukweli ni kwamba maisha yanabadilika. Na ndio maana kuna umaskini. Yaani kuna mtu maskini lakini baadaye anakuja anakuwa tajiri. Umeelewa? So kwamba alivyokuwa maskini akajua kosa lake ni lipi, akajifunza na akatengeneza maisha mazuri. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba Harmonize kuto kuweka vitu public ni kosa. Ni lifestyle mpya ambayo kaianzisha, ambayo anataka aishi nayo maisha yake. Maisha mtandaoni yashapita mzee.
Sasa unaamini kwamba kweli Harmonize anaweza kweli asiposti maisha yake kweli? Unavyoona? Awe na bebe afu asiposti, mtu ambaye amesha kuweka bango. Mtu ambaye ameshaenda kulipia milioni 13 kwa wiki kuweka bango pale Manyanya Kinondoni. Kweli asiposti? Instagram kuposti bure. Asiposti.
Inawezekana asiposti kwa sababu ujue maisha huwaga yana funzo. Mtu akishateleza mara moja akubali tena ateleze mara ya pili. Ndio maana Waswahili wanasema kwamba kuteleza si kuanguka. Kwa hiyo Harmonize anaona kabisa mwanzo alikuwa ameteleza, kwa hivi sasa amejirekebisha, mahusiano yake yanakuwa ni ya private, haweki tena mitandaoni.
Kweli?
Point. Sababu gani nakwambia hivyo? Angalia mfano mzuri, tuje kwa kaka yake, mfano Diamond Platnumz. Tunajua na ndoa ya siri siri imefungwa na Zuchu.
Ndio.
Hivi kwa nini unaona ndoa yake inasakamwa sana lakini bado iko strong? Kwa sababu ni watu ambao pengine wanaishi mtandaoni na kila mtu anaishi kwa jinsi ambavyo anapaswa aishi, lakini kila mtu anajua kwamba mimi ni fulani naishi maisha fulani. Kwa sababu gani? Maisha ya star yanajulikana kaka. Maisha ya star ni magumu. Unaelewa bana? Kwa hata kina hao kina Mwijaku wanaposti, akina Sui, akina hao wenyewe, akina nani wanaposti kwa sababu wanaposti wao tu kufurahisha, yani kujifurahisha watu wao kama wao. Unaelewa? Still maisha ni kwamba yanabaki kuwa pale pale. Utaka kuwa mke, upate mke bora, utaka upate mume bora. Sawa? Ukiweka mtandaoni hivyo vitu lazima.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba labda Kajala amekuja na mswada mpya katika mahusiano ya Harmonize kwamba bwana, kama unataka turudi kwenye mahusiano serious, mambo ya kujiposti posti acha.
Yeah.
Lakini sasa hapo hiyo huoni kama vile ita affect business ya Harmonize, kwa sababu hizi tunajua kwamba biashara za hawa wasanii wetu bwana zinaendeshwa sana na drama. Yaani madrama drama yale ya kujiposti na nini ni vitu ambavyo vinaendesha biashara yao ya mziki. Sasa kama asipokuwa anaposti, huoni kama Harmonize kuna kitu atakuwa anapunguza kidogo kwenye mziki wake?
Harmonize hawezi kupunguza kitu kwa sababu ashajitengenezea jina toka muda mrefu. Kwa hiyo hivi sasa Harmonize anachokifanya yeye Yuko sahihi kwa sababu mahusiano huaga mnakaa chini mnazungumza, mnaona kabisa tulifeli wapi, sasa hivi tujenge wapi ili mahusiano yetu yaendelee mbele au yasonge mbele. Kwa hiyo Harmonize yuko sahihi kabisa.
Mimi nina swali. Kwani kwa jinsi wewe unavyoona Harmonize mfano vitu vyake vya mahusiano akiwa anaviweka private, watu wataacha kumfuatilia?
Ndio.
Kabisa mimi
Ngoja kwanza, wataacha kumfuatilia kwa nini?
Kwa sababu wabongo sisi tunapenda sana hivyo vitu. Umeona hivi, umeona Harmonize alivyomvalisha pete Kajala.
Kajala, ya.
Umeona ilivyo trend, eh?
Yeah, ili trend sana.
Ili trend ilikuwa ni habari hiyo. Wewe mwenyewe unakumbuka siku ile umekaa pale nje ukaona kila ukiingia Instagram unasema kaka, Harmonize mbona ana trend sana? Umeona kwa sababu gani? Watu wanapenda sana mahusiano. Jinsi ambavyo mimi ninavyoona hii issue jinsi ilivyo ni kwamba huyu Harmonize bwana, nyinyi mnaposema kwamba eti yeye na Kajala eti wamepanga kwamba eti asiwe ana post kuhusiana na wao mahusiano yao, kwamba labda leo wako vacation sehemu fulani au vipi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani Harmonize kumcontrol hivyo sio rahisi, kwa sababu Harmonize kwanza kabisa alikuwa na mameneja. Kuna meneja pale alikuwa anaitwa Mjerumani, nadhani kila mtu atakuwa anamfahamu meneja yule wa kike.
Yeah.
Yule meneja bwana, na inavyosemekana ni kwamba aliacha kazi kutokana na kwamba Harmonize ilikuwa ni issue kidogo kumuelewesha, yani kufuata utaratibu. Kama unajua ukiwa msanii ukimpa mtu kazi ya umeneja, inatakiwa japokuwa wewe ndo unamlipa, lakini inatakiwa ufuate kile anachokisema. Kuanzia lifestyle yako, kuposti mtandaoni, sijui nini, kulinda image yako ni kazi ya meneja. Meneja ndo anakushauri, na ndo maana meneja anaweza akaja akakufokea kama Sallam SK anavyomfokeaga Diamond, bwana ukichelewa kuamka na nini, mara fanya hivi, Diamond mara hataki kushuti kisa kofia, hataki kofia nyeusi, anataka kofia nyekundu. Salamu ana mind kwa sababu waga kuna vitu vingine waga vinaendaga kwa muda, wanafanya kazi mpaka na wazungu, umeona? Lakini Diamond anakubali kufokewa na meneja wake kwa sababu amempa hiyo kazi afanye kazi yake, anaheshimu kazi ya meneja. Lakini kwa upande wa Harmonize hiyo issue kidogo ilikuwa haiko hivyo inavyosemekana, umeona? Kwa hiyo Harmonize bwana, kwa upande wa management alikuwa yeye ndo anataka kuicontrol, na ndio maana kuna baadhi ya mameneja wameamua warudi nyuma, umeona? Sasa kwa hiyo swala la kumcontrol Harmonize sio rahisi. Kwa kusema kwamba eti Kajala anaweza kumwambia Harmonize bwana sasa hivi tusipostiane, hicho kitu ni kigumu sana.
Ni kigumu, lakini mimi najaribu kuelewesha. Kwa jinsi ambavyo tunaamini kwamba Kajala ni mtu ambaye anamuendesha Harmonize kimapenzi, ndio?
Ndio.
Tunakubaliana kwanza wote hilo swala.
Inawezekana asilimia kadhaa.
Sasa inawezekana, hiyo huo ni ukweli. Baada ya Kajala kuachana na Harmonize alilia mara nyingi sana kurudiana na Kajala.
Issue ni kwamba Harmonize ni mdhaifu, akipenda amependa.
Sasa ndo nakwambiaje? Kama akipenda amependa. Na mtu umempenda anaweza kukupa misingi yake. Wewe unampenda? Kama unampenda nakupa misingi yangu. Usipofuata misingi yangu, mimi na wewe tutaachana. Kwa ndo maana hadi leo Harmonize yupo kwenye misingi ya Kajala. So,
Kwamba wasipostiane.
Kajala msingi wake hadi sasa hivi ambao nauona. Harmonize unataka kurudiana na mimi, sawa. Kitu cha msingi ambacho tunatakiwa uzingatie, tusiishi maisha ya mtandaoni. Sitaki uniposti, sitaki nikuposti.
Lakini pia vile vile Kajala alikuwa ni manager pale Konde Gang. Si mnakumbuka?
Alipewa.
Alikuwa manager. Kwa hiyo kama Kajala alikuwa ni manager, pia ana point ya kumwambia kwamba Harmonize, mapenzi yetu tusiyaweke hadharani kwa sababu mimi nishakuwa manager wako na kuongoza kama hivyo.
Sasa mimi ndo maana nilikuwa nasemaje hapa kwa jinsi ambavyo mimi ninavyoona ni kwamba Harmonize na Kajala hawajarudiana ile 100%. Harmonize kurudiana na Kajala ni kwa ajili ya kuboost popularity ya kazi ambazo unajua Harmonize alikuwa na kibando cha kazi. Yaani alikuwa na bando la project. Hakuwa na project moja, alikuwa na project tatu.
Tatu.
Kusukuma kazi tatu ziende mjini sio jambo jepesi. Ushaelewa? Yaani kusukuma kazi tatu, nyimbo tatu ziende mjini kwa wakati mmoja sio jambo dogo. Lazima ufikirie nje ya box, lazima utumie hela, lazima ucheze na hisia za Watanzania kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hapo mimi ndo nahisi kwamba Harmonize ikabidi afikirie aone kwamba okay, mimi bwana kwa upande wangu mimi kitu ambacho kinaweza kikanipa mimi popularity ya kusukuma hizi kazi ni nini?
Mimi nina swali hapo hapo.
Ndio maana akarudiana naye akamvisha pete. Wewe mmerudiana haraka hivi unamvisha mtu pete kweli?
Kwa nini nikuulize? Mimi swali moja. Huyo huyo Kajala ambaye umesema kwamba anaweza kufanya biashara na Harmonize. Ndio ulichomaanisha kwamba anaweza kufanya biashara.
Ndio.
Unakumbuka Kajala alilia na kusema kwamba hatakuja kusubutu tena kurudia alichokifanya, makosa ambayo ameyafanya.
Alisema.
Na inawezekanaje uje ukubali kuingia naye mtu kama wa business? Na ingawa na unajua kabisa alishawahi kufanya kitu ambacho hakina hata chembe ya utu kwenye maisha ya kibinadamu.
Kwa hiyo kusema kwamba Kajala amerudi pale kwa sababu ya upendo, sio kazi.
Na sio kazi. Na kama Kajala atakuwa amerudiana na leo, ala pengine ameamua kufeki mapenzi kwa ajili ya kupewa hela pengine ya boost kazi za Harmonize, itakuwa kakosea, yani kakosea mpaka Tanzania.
Hiyo huonekani kama, huoni kama hiyo ni business decision. Yaani mtu amefanya wanasema business move au money move, yani amechase the bag. Yaani amekimbizana na hela.
Sio kwenye, oye, yaani mtu kaposti, yaani mtu anakupigia tu, yaani mtu unajua, imagine mpenzi wako anamuonesha sehemu zake nyeti mwanao.
Sio kweli.
Tuache tu masiara. Alafu unakuja unaambia kwamba eti tufanye biashara. Hai make sense. Hapa kinachoendelea ni mapenzi ambayo Harmonize anafuata masharti ya Kajala. Amini ninachokwambia leo.
Kwamba tusipostiane.
Tusipostiane.
Lakini kama unavyojua bwana Harmonize yeye anaimba mziki au anatoa nyimbo zake, anajua wanasikiliza watu wengi, sio Tanzania tu, mpaka nje ya Tanzania. Ndio maana anasema Konde Music worldwide. Kwa hiyo yeye kazi zake anaamini kwamba wanasikiliza mpaka watu wa mbele. Na ndio maana nyimbo zake nyingi sasa hivi anaimba sana Kiingereza.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kurudiana na Kajala sio kwa ajili ya watu wa Tanzania wanani wafuatilie sana kazi zake, sio hivyo. Kwa sababu anaamini kwamba hata wazungu wanamsikiliza kwa sababu Kiingereza kinatoka.
Sasa unajua kwamba wasanii wanalipwaga hela kulingana na jinsi ambavyo wanavyokiwasha hapa nyumbani. Unajua hiyo?
Ni sawa.
Yaani promoter ambaye anaandaa show labda anataka kumleta msanii kutoka Tanzania kumpeleka nje, lazima aangalie kwanza huyu msanii kwao anafanyaje. Ndio maana unakuta Diamond anaposti show ya Wasafi Festival labda ya mwaka juzi, anaiposti ambayo anaona kabisa hii ilikuwa imewaka.
Ilibamba.
Anaposti ile chap, alafu then anaposti tarehe, anaweka posta kwamba siku fulani ninaenda kuperform sehemu fulani. Kwa sababu gani? Pale wakati anaposti ile show, meneja wake nyuma ya pazia anakuwa anafanya negotiation na promoter. Sasa huku Diamond anapost ile ili wale kule anajua sasa kwamba wanafuatilia page yangu. Kwa hiyo akija kule anakuta jamaa anakiwasha kumbe. Kwa huku manager naye pia anapata power ya kusema bwana tunataka milioni 400, 500, 700 kwa show moja. And then baada hapo ndo deal likitiki ndo anapost jamani nakwenda Guinea Equatorial au Sierra Leone. Umeona? Kwa hiyo hata Harmonize naye pia lazima alinde sana status yake hapa Bongo. Umeona? Kwa hiyo hii issue watazamaji nao pia wataweka maoni yao. Kwamba mimi ninavyohisi ni kwamba hii inawezekana ikawa ni business. Kwamba Harmonize ameamua tu kurudiana na Kajala, ni makubaliano, mkataba, japokuwa wamebusiana mdomoni, lakini ni mkataba kwamba bwana tu boost kazi ziende.
Na unajua pale Kaka, kama uliangalia kwa makini ile show blaza, ile siku ambayo wameenda kuzindua mapenzi yao upya.
ndio maana wapostiani sasa hivi.
Kwa haraka haraka pale kwa tuseme kwa biashara, kweli ni biashara. Biashara Namna ile kweli.
Kama biashara.
Ile kwa biashara.
Watu wanafanya mambo. Unajua Kim Kardashian alivujisha mkanda wa nani wa siri ili mradi tu apate umaarufu. Umeona? Kim Kardashian alifanya hiyo na imemlipa mpaka leo. Kwa hiyo hamna kinachoshindikana kwenye swala la entertainment. Kwa hiyo either mimi na mawazo mawili. Japokuwa nyinyi mnasema kwamba ni Kajala amempiga restriction ya Harmonize kwamba bwana tusipostiane. Lakini mimi nahisi kwamba huenda labda ni business kiki au wameshaachana.
Kwenye kuachana hapo hapana. Yaani na kama ni biashara, basi hiyo biashara inayomfaidisha sana sio Harmonize, anafaidika Kajala.
Harmonize, umeona hivi, umeona ngoma ya Harmonize ilivyotembea?
Leo.
Ana views milioni inakaribia milioni 5.
Ni ngoma ambayo imetolewa katikati ya mambo ya
Mambo watu walikuwa hawakubali wasanii, lakini jamaa akatoa kazi imepiga views almost milioni 5 sasa hivi. Kazi aliyofanya na Mbosso. Na sio ile tu, kuna ngoma zake mbili zinakimbia.
Ile
Ile moja na vocalist ndo kidogo haina moto. Ila hii nyingine hii zote zinaenda moto. Kwa sababu gani? Kiki. Kwa hiyo kama ni business decision amefanya vile, imemlipa.
Mimi lakini sikubaliani na nyinyi nyote hapa kwamba nyinyi mnasema kwamba ni biashara. Yale ni mapenzi.
Viper anasema Viper anasema kwamba ni mapenzi.
Mimi sipo huko. Mimi ninachozungumzia kama ni mapenzi, lakini kama ni biashara ambaye kapata faida ni Kajala na sio Harmonize.
Sasa mimi ndo nasemaje, kama ni biashara Harmonize naye pia akapata faida. Hamna msanii ambaye
Kwani mimi nina swali. Kama biashara kwamba wanasema kwamba Harmonize ndo bwana Kajala akapata sana faida.
Kapata faida kubwa.
Hivi misingi gani ambayo inafanya labda Kajala aonekane hapa akapata faida? Kwa sababu tunajua ngoma ni za
Atuambie sasa.
Kwa sababu katika mahusiano tu ya mwanzo ya kawaida kabla hajarudiana, haya ya tatu tuseme.
Ya tatu.
Alimuonga Range akamwachia na duka. Na mpaka nyimbo alikuja akatoa. Kwa watu wengine tulikuwa tujui kama alimwachia na duka. Tunajua tulimpa Range mbili Kajala 1 na 2. Lakini alikuja mwenyewe hadharani akasema amemwachia magari mawili pamoja na duka, ikabakia mtupu. Kwa hiyo inawezekana katika hili pia Kajala akapata faida kubwa zaidi ya magari pamoja na duka.
Kaongea kweli.
Yani kwamba kuna magari na duka jingine.
Anaweza akampatia zaidi ya hivyo. Yaani kama mwanzo alimpa magari mawili, sasa hivi atampa hata matatu na maduka mawili. Mwanzo alimwachia duka moja.
Lakini mbona hajaiko public?
Mpaka waseme. Mpaka waseme.
Mbona hajaiko public?
Hata mapenzi yao sasa hivi si hayako public, wanaweza wakuficha. Kwa hiyo vitu vitakuwa pia vimefichwa ndani kwa ndani.
Ngoja waseme.
Mimi sikubaliani na nyinyi na wewe, na pia sikubaliani na wewe kusema mapenzi yao kwamba Kajala kwamba kapata faida. Mimi hiyo sikubaliana nayo. Na mimi kubaliana na wewe kwamba eti ni biashara, sikubaliana. Bwana, sisi tunachoamini kwamba mapenzi ya Harmonize na Kajala ni mapenzi ya halisia ambayo hadi leo tunayaona bado hapo kwenye process pengine za ndoa. Unaelewa bana?
Lakini unachosema kwamba ni kwamba Kajala kamwambia Harmonize usinipost.
Hiyo iko wazi. Hiyo iko wazi.
Wasipostiane.
Hiyo iko wazi kabisa.
Yaani sasa sawa. Basi tufanye hivi, tuna conclude. Watazamaji nao pia watatoa maoni yao au vipi?
Kabisa.
Kwamba kuna mawazo mengi sana yamekuwepo ya kirani huko mitandaoni. Kuna wengine wanasema kwamba ni biashara, kwamba walikubaliana kwa ajili ya Harmonize kupush kazi zake tatu zile alizozitoa. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba labda wameachana. Hata Stan Bakora nadhani tumemuona amesema kwamba ndugu wazazi wangu vipi? Mbona mpostiani, mmeshaachana?
Ni sahihi.
Umeona? Kwa hiyo Stan Bakora naye pia amekuwa na wasiwasi na ni mtu wa karibu sana na watu. Yeye mwenyewe ameshangaa kwa nini hawapostiani? Umeona? Kwa hiyo Stan Bakora anasema kwamba labda wameachana. Au issue nyingine ni kwamba kweli wako kwenye mahusiano, lakini issue ni kwamba Kajala amesema anataka waende private kwa sababu hii ni mara ya tatu wanarudiana. Au sio?
Utakuwa utoto
Utakuwa utoto sasa.
Ni sahihi.
Naam, so mtazamaji bwana, utaweka maoni yako. Na tulikuwa tunapiga mjadala kidogo kuhusiana na mahusiano haya ya Harmonize na Kajala. Tumeona kama vile hawapostiani na watu wamekuwa na maswali mengi sana. Kwa hiyo weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.